Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, ukifuatilia tarehe yake namna alivyosilimu huyu bwana, roho yake ilikuwa ngumu. Alilelewa, babake ni Khattab, ambaye Khattab alikuwa ni mkali katika malezi yake, na Sayyidina Umar katika tabia yake alifundisha hamasa, mambo ya kuwa ni mkali, hapendi kuonea mtu, na watu wakiteta huko masokoni, basi yeye anaitwa Umar bin al-Khattab anakuja anasuluhisha kati ya watu. Huyu bwana kulingana na moyo wake ulivyokuwa mgumu, habari ya Mtume Muhammad kueneza dini ya Kiislamu, alisema mimi nataka kichwa cha Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipotoka na hamasa na ghadhabu, ametoa upanga wake, akakutana na bwana mmoja akamwambia, ila aina Umar, waelekea wapi Umar na hamasa zote? Akamwambia nataka kichwa cha Muhammad. Yule bwana akamwambia, wewe wafikiria utakata kichwa cha Muhammad alafu Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib wakuache tu Umar utembee katika mji wa Makka? Hebu mwanzo nenda ukatizame kwako, tayari Uislamu ushaingia. Ukhti yake Fatima alikuwa ashaingia ndani ya Uislamu na anafundishwa Qur'an. La muhimu hapa naeleza, Saidina Umar alipoenda akakuta dadake amesilimu, basi kwa ghadhabu na hamasa akampiga kibao dadake, alafu baadaye akataka kusoma kile ambacho walikuwa wanasoma mbele kwa suratu Taha. Allahu subhanahu wa ta'ala akausa, yani moyo wa Umar akauingiza nuru ambayo ustadha ametangulia kuisema, kwa sababu moyo wake ulikuwa mweupe. Aliposoma ana Allah, mimi ndo Mola, la ilaha illa hu, basi akasema nipelekeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapelekwa na akatamka shahada. Baada ya hapo, umuhimu wa Uislamu, Saidina Umar anasema katika maneno yake, kunna adhilla, sisi tulikuwa ni wadhalilifu, wanyonge, hatujitambui. Faazzana Allahu bilislam, Mola akatutukuza kwa Uislamu. Kwa hivyo jigambe na Uislamu wako. Kwa hivyo fanya bidii, moyo wako umepokea kiasi gani Uislamu wako, ili hapa duniani uishi musliman, ufe hali yako ni musliman, na ufuliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe katika zumratul muslimin.